Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kikao changu hiki cha utangulizi ni kwa kuwa wiki iliyopita sikuweko wakati Sheikh alipokuwa na sisi, lakini ikawa ni dharura na kaida yetu na ihtiramu yetu na heshima yetu kwa mashekhe zetu, kila watakapokuja sisi twahisabu kwetu ni wenyeji, lakini kuja kwao huwaektia kama wageni, kwa sababu siku zote mgeni akija huwa heshima yake ni kubwa zaidi. Lakini aqulu bikulli sarahatin, al-akh Ahmad Lali min jumlati shuyukhina wa duatina wa ulamaina huna fi lmantiqa, aqul fi dawlati Kenya khususan wa fi alalam alislami umuman. Ana ataqaddamu bishukr aljazil ala al-akh ad-da'iya Ahmad Lali bimusharakatihi ma'ana qadiman, sharaka ma'ana fi تسيير عجلة الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، فلا نجد ما نكافئه إلا نطبق تعليم المصطفى صلى الله عليه وسلم، من صنع إليكم معروفا فكافئوه فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu. Al-akh uko na sisi miaka mingi sana katika kulipeleka hili gurudumu la dawa ila Allah. Tena kwa maduati wenzangu ambao wao wajua, al-akh anshaa manhajan muwafiqan litalabatina, ameiunda manhaj syllabus ambayo yaafiki watoto wetu, na madrasa nyingi zinatumia manhaji ya Sheikh Ahmad, Mwenyezi Mungu ambariki. Na pia tunamshukuru kwa niaba ya maratibu wetu wote kwa kila mwaka kushirikiana na sisi katika kutupa yale matunda na viburudisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwa maarufun fala yahtaju ila at-ta'rif. Sheikh Ahmad Lali, tafadhal mashkura.
Sheikh Abdul kutoka wiki iliyopita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Ikhwata al-iman, bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala wa bimashi'atihi, tumekutana katika darsa iliyopita siku ya Jumamosi, na hii ni siku ya Sheikh wetu Sheikh Bahero.
Tulimwomba atuweze kutupatia siku moja katika barnamiji yake ili tuweze kukamilisha muhadhara ambao tuliokusudia kuzungumza katika mwaka huu. Na leo siku ya Jumatano ndio siku yangu katika barnamij. Haingefidia siku moja kuweza kukamilisha zile nukati ambazo nimekusudia kuzungumza katika muhadhara wetu wa mwaka huu. Ndio tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemjalia akaafiki ombi letu tukaweza kupata darasa ya Jumamosi, na leo insha Allah tutakamilisha. Na pengine maratib watakuwa na hamu kwa nini leo tutakamilisha, kwa sababu tuna ratiba zingine ambazo tunazifuatilia katika kumi hili la pili linalokuja insha Allah sehemu za kwetu kule Lamu, na vile vile tutakuwa na ratiba nyingine ambayo ili shekha ambao amezungumzia mwisho mwisho kuhusu upande wa masomo na manahij za madaris. Tutakuwa na kikao na ndugu zetu ambao wako Isiolo, wametuomba tuweze kufika insha Allah katika kumi la mwisho tuweze kukutana na madaris zile ambazo ziko kule. Kwa ratiba ni nyingi, ndio tukamwomba Sheikh, na alhamdulillah leo tutakamilisha nukat au khutuwati ambazo zimebakia kulingana na muhadhara uliopita. Ikhwata iman, tulizungumzia katika muhadhara uliopita khutuwati shaitan, na tukajaliwa kuzungumzia khutwa ya kwanza na khutwa ya pili na khutwa ya tatu. Khutwa ya kwanza ikiwa ni kula chakula cha haram. Kwa shaitan katika khutuwati zake, kwanza kabisa amepigania hili la mwanadamu aweze kula chakula cha haram, na kama tulivyosema ndivyo alivyomwanzia baba yetu Adam alayhi salam kuwa akule kile ambacho amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na la pili tukazungumzia katika khutuwati zake ni al-bukhl wal-israfu fil infaq, kuwa na sifa ya ubakhili na israf katika kutoa, na vile vile ar-riya, kuwa na ria wakati unatoa. Hizi ni sehemu tatu tulizungumzia katika khutwa ya pili, na khutwa ya tatu ambayo tulifungia muhadhara wetu ilikuwa ni at-tahakkum fi ghairi shar'i llahi wal-lujuu fi qadaya al-hayat al-yawmiyya ila ghairi manhaji llahi subhanahu wa ta'ala. Tukawa tunahukumu mambo yetu ya kidini, mambo yetu ya kinyumbani, lakini bila kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala au yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika Qur'an na alivyotubainishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni hatua tatu ambazo tumezungumzia katika muhadhara uliopita. Leo insha Allah tutazungumzia hatua ya nne, na kama tulivyokusudia tumekusanya khutuwati 9. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutajaribu kuzikimbilia na kuzieleza ili tuweze kufaidika na hizi khutuwati zingine, ili tuweze kufahamu hizi khutuwati au njia za shetani ambazo anazitumia kumpoteza mwanadamu. Khutwa ya nne ambayo tunaizungumzia ni ad-da'watu ila al-kufr wal-irtidadi 'an ad-din, kwamba shaitan moja katika njia yake ni kulingania watu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kulingania watu wartadi na msimamo yao ya haki, misimamo ya dini, warudi katika batil. Kwa shetani anafanya da'wa kama sisi tunavyofanya da'wa, kubalighisha yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Tunabalighisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, tunabalighisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwa umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuwa na durusu mbalimbali, mihadhara mbalimbali, nasaha kila wakati, na vile vile ash-shaytanu la'in, hiyo kazi anaifanya kila siku, na kama alivyoahidi kuwa nitawapoteza wote, kwa kuwa ni ahadi aliichukua, nitawapoteza wote, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wewe na wale ambao watakufuata wote tutawaingiza katika jahannam. Lazima alinganie lengo lake likamilike, hili la kupoteza, na sisi tunalingania dhidi yake kubainisha zile njia zake, ili mwanadamu aweze kutahadhari na njia kama zile, afuate njia zilizonyoka aliyotufahamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-da'watu ila al-kufr wal-irtidadi 'an ad-din ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotueleza katika suratul Hashr kuwa shaitan anafanya da'wa kumlingania mwanadamu akufuru, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kwa shaitan, laana za Allah zimfikie, anachukua nafasi ya kulingania na kuwadaa na kuwadanganya wale makafir au mwanadamu wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika tafsiri imekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipiga mfano wa wale wanafiki katika kuwadanganya Mayahudi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina, na wale wanafiki hawakuridhika, kina Abdullah ibn Ubay bin Salul hawakuridhika kwa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa msimamo wao mkubwa ni kuwapatia wale Mayahudi walioko katika mji wa Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Banu Quraidha, wakiwapatia support kwa sababu wale tayari wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wakidai kuwa utume uko kwao peke yao. Sasa wanafiki wakawa wanawadanganya wale Mayahudi kuwa sisi tuko pamoja na nyinyi, sisi hatuko na Waislamu. Ukapigwa mfano wao kule kuwadanganya, kisha na kumbe si ukweli, ni kuwadanganya. Mfano wao ukapigwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama mfano wa sheitan anapomwambia mwanadamu kufuru, muasi Allah subhanahu wa ta'ala, fuata njia zangu. Mwanadamu akimfuata basi shetani anakuwa ni mwenye kubadilika. Ndio mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapigia wale wanafiki, mfano wao ni kama mfano wa sheitan wakati anapomwambia mwanadamu kufuru. Mwanadamu akisha kufuru, kuingia katika ule mtego wa shaitan, shaitan anageuka na kumwambia inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwa mimi niko kando na wewe, niko mbali na wewe, kwa sababu mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amekulingania ukufuru, amekushawishi kwa njia zote, lakini ukishaingia katika ule mtego ambao unaufanya tayari anaujua ni mtego mbaya au ni makosa makubwa, yeye anakimbia moja kwa moja na kukaa kando, ili lengo lake litakuwa lishakamilika na ashakupata katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kuitafsiri hii aya kamathali ash-shaytan idh qala lil-insani kfur, ametaja kisa cha wale wanavyoni wa Banu Israil, kwa sababu shetani alikwenda akampatia da'wa, akamlingania kwa lengo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kumkufuru, na mwanadamu kama ule akamsikiliza. Alipomsikiliza ikafika wakati mtihani umemkabili, adhabu imemfika, shetani akajitoa akasema niko kando na wewe, Mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema mfano huu ambao umetajwa katika Qur'an, kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur, ni mfano kama huu. Anasema inna rahiban ta'budu 60 sana, kulikuwa kuna mwanachuoni wa Kiyahudi akimwabudu Allah miaka 60. Wa inna shaytana aradahu fa'ayahu, shaytan alimkusudia, fa'at'abahu wa a'jazahu, yule mwanachuoni wa Kiyahudi akamshinda nguvu, akampa tabu. Kila anapomshawishi aache zile ibada anakuwa na msimamo mzuri. Alipoona nimemkosa kwa njia hiyo, akabadilisha msimamo wa da'wa yake. Fa'amida ila imra'a fa'ajannaha walaha ikhwa, akamkusudia shaitan mwanamke, akamtia maradhi ya wandazimu, na binti kama yule alikuwa na kaka zake. Kwa hivyo akaanza kutengeza mtego au strategies za kumfikia yule wanachuoni wa Kiyahudi ambaye ameshindwa kumpoteza. Akamtia wazimu yule mwanamke na akawashawishi wale ndugu zake kwamba kuna mwanachuoni kisis yuko kando na mji anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa miaka 60 na ndiye mwema katika ardhi yetu hii, kwa hivyo mpelekeni fayudawiha, apate kumtibu na kutatua hii shida yake. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anatueleza, fajau biha ilayhi, wakamchukua yule binti yao na kumpelekea huyu mwanachuoni ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala miaka 60. Akabaki kwake akimtibu. Fabainama huwa yawman indaha, katika masiku ambayo yule msichana yuko pale na shekhe au mwanachuoni huyu anamtibu, idh ajabathu, akavutiwa naye akapendezwa naye, faataha fahamalat, akawa mwenye kutembea naye na akampatia ujauzito. Kisha faamida ilaiha faqatalaha, shekhe au mwanachuoni huyu akamkusudia akamuoa, maana akamuua, akamuona ni fedheha, tayari ametembea naye amepata ujauzito, akaona fadhali amue. Fajaa ikhwatuha, wakaja wale ndugu zake kumjulia hali ya binti yao au dada sister yao wanaendelea vipi. Walipokuja shetani moja kwa moja akaja kwa ule mwanachuoni akamwambia, ana sahibuk, mimi ni rafiki yako. Ametengeza mikakati yake, sasa amerudi kwa da'wa sampuli nyingine. Mimi ni rafiki yako, innaka a'aytani, hakika wewe umenipa tabu sana, umenipa shida kipindi cha kwanza, lakini ana sana'atu hadha bika, huu mtego wote mimi nimekutengezea, ndio mimi nimemtia wazimu yule binti, nimeshawishi umeletewa, nimekushawishi umempenda, umezini naye, umemtia ujauzito, kisha umemua. Haya yote mimi ndo nimeyatengeza. Fasjud li sajda, ombi langu sasa hivi ni sujudie sajda moja tu, kwa sababu hakuna mwingine wa kuokoa isipokuwa mimi. Huyu ni shaitan anatoa da'wa ila al-kufr, na sajda tunajua ni kusujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa amwambia kwa kukuokoa na shida hii, na mimi ndio niletegeza mtego huu, kwa hivyo nisujudie sajda moja, sitaki mbili, moja tu. Fasajada lahu, ule mwanachuoni akamsujudia, na alipomsujudia tayari akasimama na msimamo wake, inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Tazama alivyomvuta polepole, amemuundia mitego ya kumfikishia katika yale malengo ambayo anayataka katika dawa. Amejaribu kwa mara ya kwanza ameshindwa, lakini kwa mara ya pili amemtumia mwanadamu Na kama wanavyotueleza mashekhe wetu, kwa ikiwa kweli wamefungwa hata katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, lakini kuna minal jinnati wan nas, na watu pia nao wako ndani. Kwa hivyo amemtumia mwanadamu kwa njia ya kumpa maradhi, kisha amewatumia wanadamu kwa njia ya kuwashawishi na kuambia shekhe wa kumtibu ni fulani, na wameenda kule. Kule amemtia hali ya matamanio katika wazimu wake, kuna nguo kufunguka zile nguo zake, kuonekana mwili wake, na tayari ashamtia shekhe katika shida ya kimakosa kisheria, kwa sababu hakuna wa kumsimamia yule msichana isipokuwa ni yeye peke yake. Kushapatikana khalwa baina ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo watatu watakuwa ni nani hapo? Moja kwa moja ni sheitani. Kwa akaunda ile mikakati yake mpaka akaweza kumpata shekhe kama huyo. Hii ni hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ibn Kathir, na vile vile al-Imam At-Tabari ameitaja hadithi hii kwa riwaya nyingine katika kisa ya Barsisa, ambaye ni huyu huyu ambayo tunamzungumza. Anasema kanat mraa tar'a al-ghanam, alikuwa kuna mwanamke anachunga mbuzi. Wa kana laha arba'atu ikhwa, huyu mwanamke alikuwa na kaka zake wanne. Wa kanat ta'wi bil-layli ila sawma'ati rahib, kila usiku alikuwa akija katika ile kajumba cha ibada cha huyu mwanachuoni wa Kiyahudi. Saumaa ni kijumba ambao kinatengezwa pengine kama ni makuti, kwa nyasi, kwa namna yote, lakini nje ya mji, na mtu pengine amekitengeza kwa malengo yake. Kuna saumaa kwa mimea ambayo tunaita utao, nafikiri mahindi ukitengeza au nini unafungia hapo juu. Na kuna saumaa kwa maana kijumba cha ibada, au mtu anakaa kando kwa ajili ya kutekeleza ibada zake. Kwa hivyo ule binti kila akizunguka kuwalisha wale wanyama wake, anaona mahali salama ni pale katika kijumba cha huyu mwanachuoni rahib. Anafika pale usiku, anagemea, anajipumzisha. Fanazala rahib, Tabari anasema katika kisa hiki, na ni kisa ambayo kimetajwa kwa riwaya ya Ibn Mas'ud, kuwa aliteremka yule mwanachuoni, fafajara biha ay zana biha, akazini naye, fahamalat, akapata ujauzito. Faatahu shaitan, shaitani sasa akarudi kwa kasi kwa wale ndugu zake, na akawahadithia kuwa ndugu yenu amefikiwa hili na lile na lile, na huku tayari ashamuunda Sheikh katika makosa mbalimbali, mbali na zinaa, akimwambia Sheikh, hili lilolifanya ni kubwa sana, afadhali huyu sasa uktulha, umuue, thumma dfinha, kisha umzike. Na unapomzika, unapohadithia watu, wewe ni mtu mkweli, unakubalika katika mji, watu watakuamini. Sheikh akaona sasa ni kweli mimi nikufuata mambo kama haya. Sheikh akamuua yule binti baada ya ujauzito, kisha akamzika. Faata ash-shaytanu ikhwataha fil manam, Shaitan akawaendea wale kaka zake yule binti katika usingizini, na maana ndotoni. Faqala lahum, akawaambia, inna ar-rahiba sahiba sawma'a, hakika yule mwanachuoni wa Kiyahudi, fajara bi ukhtikum, amezini na binti yenu au ukhti yenu. Falamma ahbalaha, alipombebesha ujauzito, qatalaha, amemua. Anaona katika ndoto, na ndoto hii aliizungusha kwa ndugu zote wanne, na kila mmoja anaiota ndoto hiyo hiyo kwa wakati huo. Walipoinuka, mmoja akamwambia wenzake, laqad ra'aytu al-barihata ru'yan wama adri aqussuha alaykum am atruk, nimeona ndoto usiku, niwahadithie au niachane nao hiyo ndoto? Mmoja akamwambia, bal qussiha alaina, hebu tutolee hii hadithi au kisa hiki ambacho tumekiona katika usingizi. Faqassaha, yule kaka mmoja akaitoa ile hadithi, mimi nimeona usingizini kuwa huyu mwanachuoni amefanya hili na lile, Kisha ameua, kisha amemzika ukhti yetu sehemu fulani. Alipotoa kisa kama hiki, mmoja akainuka kwa kasi naye akasema na mimi nimeona hivyo hivyo. Na wa pili na watatu na akasema na mimi pia nimeona. Kwa hivyo hili jambo laonyesha lina uhakika sampuli fulani. Take connection za shetani anavyoleta katika hali hii ya kumkufurisha mwanadamu. Walipoamka walienda moja kwa moja kumjulia hali ya ukhti yao, na walipofika kule wakaiona ile hali ambayo iko, hakuna ishara kwamba kuna ukhti pale. Shaitan akawa ni mwenye kufika kwa haraka kwa rahib na kumwambia, ana alladhi awqa'tuka fi hadha, mimi ndiye nilikutia katika shida hii. Wala yunjiaka minhu ghairi, hakuna mwingine sasa hapa wa kukuokoa isipokuwa mimi. Fasjud li sajdatan, ni sujudie sajda moja tu, wa ana unjika, na mimi nitakuokoa na shida kama hii. Yule atafuta usaidizi, maana ni aibu, fedheha, wenyewe washakuja, ukhti hayuko, ashazika. Fasajada lahu, akamsujudia shaitan. Falamma atau bihi malakahum, walipoingia pale wakawa ndio huyu sasa, mshikeni, lakini ashalipata, washamsujudia. Wakawa ni wenye kumshika ule shekhe na wakamuua kwa kisasi, kwa sababu yeye tayari ashaua na wao wakamuua. Kwa hiyo tazama hali ya shetani alivyomwambia huyu rahib, inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, akawa ni mwenye kumpoteza. Kwa utapata ikhwatal iman kwamba shetani anao da'wa katika khutwati zake za kumwangamiza mwanadamu, anatoa da'wa ya kila siku. Na da'wa kama hii wewe pengine utarajia utaisikia kwa da'wa ya sauti kama tunavyotoa da'wa ya sauti sisi. La, shaitani inma yajri min ibn adam majra dam, anavopita katika mwili wa mwanadamu kama damu yako inavyopita, na yeye anapita vile vile. Yeye ndiye anaingia katika damu, yeye ndiye anakushawishi moyo wako, na moyo ndio unatekeleza yale yote ambao anaamrisha wakati ule shaitani. Kwa hivyo shaitani ana da'wa anaitoa kila siku. Unapoona hili jambo ni la maasiya na hakika unajua ni maasiya, kisha ukatekeleza, ujue tayari umekubaliana na da'wa ya shaitan, amekulingania na ukaitikia da'wa kama ile. Kwa hiyo ni hatua moja katika khutwati zake tunatakiwa tutahadhari nazo, ikhwatal iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tazama akimalizia aya akituambia, fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidaini fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Kwa mwishowe shetani aliyepoteza na yule aliyepotezwa, yule mwanachuoni aliyepotezwa, mwishowe malipo yao ni kupata moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanavyona kataja hii hadithi wakisema imenasi mithali hii na kisa kama hiki, na shetani ndiye aliyempoteza mwanadamu huyu, na yeye kumwangamiza kwake na mpaka kuuawa kwake, kufa katika hali ya ukafiri, mwishowe wote wawili watakutana na jahannam na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ni malipo ya kila dhalim. Kwa hivyo aqibatahuma, wanavioni wamehitaja tafsiri ni shaitan na huyu mwanadamu ambaye kwamba anapotezwa na shaitan, na pangine abakie katika ukafiri wake kama alivyokufa huyu mwanachuoni, au abakie katika ukafiri wake bila kutubia tauba nasuha kwa makosa ambayo shetani amemlingania akamvuta katika mitego yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na da'wa zake hizi ambazo hatuzielewi, twajikuta tumeingia katika makosa, twajikuta tumemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Kwa mwanadamu kwa udhaifu uliokuwa nao, hali zinambadilikia kila siku, na hii hali zinabadilika kwa sababu ya da'wa ambayo sheitani anaitoa kila wakati.
Sheitan anatoa da'wa kila wakati, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpatia mtulivu mja wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa somo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah peke yake ndio ameitaja ni yangu, na yeye ndio anayejua namna ya kumlipa mwanadamu, akamuondoshea kila kile ambacho kitamshawishi asiweze kufanya ibada yake. Lakini maala asaf, tayari dawa imetangulia kitambo ya shaitan, nafsi inakwenda vibaya, nafsu al-ammara kama tunavyojua, al-ammara bisu inaamrisha mabaya, min aljinnati wan-nas, ambao pia wanadamu pia wanafanya kazi ile ya kukuharibia ibada zako. Yote hayo yamepangwa na da'wa zake na mikakati yake ili akupate katika ibada hii pia ya funga ya Ramadhan unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa khutwa yetu ya nne, ikhwatal iman, ni kuwa shaitan analingania umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan analingania urtadi, uache misimamo yako ya dini, uache dini yako na ufuate dini zingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikanusha, na kama alivyotueleza inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwamba dini ya kipekee ambayo inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Kiislamu. Khutwa yetu ya tano, ikhwatal iman, baada ya khutwa hii ya nne na mifano ambayo tumeipiga, mifano ya huyu mwanachuoni Barsisa, shetani alivyomharibu, na mifano mbalimbali wanavyuoni wa tafsiri. Kila ukifungua tafsir utapata mwanachuoni wa tafsiri ametaja hadithi hii au kisa hiki kwa riwaya mbalimbali, na wametumia ndo mfano halisi katika lengo la aya kama hii, idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Khutwa yetu ya tano ni alkhawdhu fi ayati llahi bighairi ilm walhadithu fi ddini min ghairi basiratin wala huda. Hii ni hatua ya tano au njia ya tano ambayo sheitan ameiweka mwanadamu anaifanyia kazi au mwanadamu anaifuata. Alkhawdhu fi ayati llahi bighairi ilm, tunatoa katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj aya 8. Allah anasema wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Allah anatuambia kuwa mwanadamu anazungumzia au anajadili mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadari, ba'thi, ayatuhu, aya zake mbalimbali anazungumzia, lakini hana elimu ya kutosha, hana hujja juu ya yale ambayo anayazungumzia. Na ukitazama hali halisi, anamfuata shetani ambaye ni asi, taghi, anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mutakabbir. Hadha huwa almutamarrid, asi, taghi, mutakabbir, amepotea, asi, kisha mwenye kibri ndio anayemfuata. Lakini anazungumzia yanayomhusu Allah kwa ujumla, imma masail ghaib ambayo ni mambo ya ghaib ambayo hayako machoni kwetu, masailu ya qadar, masailu ya ba'th na mengineyo ya yaumul qiyama ambayo tunaamini kwa mujibu wa Qur'ani, tunaamini kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au yale ambayo yako katika dini ambayo tumewekewa sheria tufuate kwa hujja, kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala za Qur'ani, kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anazungumzia na anajadili bila kuwa na huja ya kutegemea juu ya mazungumzo yake. Al-Imam Ibn Kathir anasema katika kuitafsiri hii aya, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm, anasema Allah anawarudi na kuwakejeli wale ambao kwamba kadhaba bil ba'th, wamekanusha kuwa mwanadamu iko siku atafufuliwa, wa ankara qudratallahi, na akakanusha uwezo wa Allah ala ihya'il mauta, kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuwahui wale maiti baada ya kufa. Miili ishaingia katika ardhi, ishabadilika, ishaoza, ishakuwa mchanga, Mwenyezi Mungu hawezi tena kuhui. Wakao ni mwenye kupinga yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwa mtume wake.
Muttabi'a fi qawlihi, wakawa wanafuata katika maneno yao ya kujadili au wanapozungumza katika maneno yao ya kukanusha, wanamfuata kila sheitani ambaye ni mpotevu, mwenye kibri, asi. Al-Imam Ibn Kathir anatafsiri, anasema min al-insi wal jin, huyu sheitani marid katika wanadamu na katika majini. Na huyu ni mfasiri mkubwa. Al-Imam Ibn Kathir ni katika wafasiri ambao wanatafsiri bil ma'thur. Tafsiri zao wanapotafsiri wanategemea aya za Qur'ani kwa ushahidi, wanategemea ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile vile al-Imam At-Tabari na wengineo. Na ndio tafsiri za kutegemewa. Maana kama tulivyoeleza siku nyingine kuwa tafsir zimetafsiriwa na Allah mara kwanza, Allah ndiye mfasiri, au mfasiri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mfasiri ni sahaba. Na masahaba walikuwa na madrasa zao za tafsir, kama madrasa Ibn Abbas, madrasa Ibn Mas'ud, madrasa Ubay bin Ka'ab. Zilikuwa madarisi mbalimbali katika miji mbalimbali, Makka, Madina na sehemu zinginezo katika Sham. Madrasa ya Ibn Abbas ilikuwa katika Makka, na katika wanafunzi ambao wametoka katika madrasa ya Ibn Abbas mpaka kumpata al-Imam Ibn Kathir ni mmoja katika silsila ya wanafunzi ambao wametoka tafsiri kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo anasema katika hii tafsiri kuwa wale ambao wanaozungumza mambo ambao hawana ujuzi nao kumuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuhusu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamemfuata shaitan maride. Kisha akasema minal jin wal ins. Kwa hivyo ikiwa ni jin ni kuwa ni masaila ambayo tayari anatupoteza, au ins mwanadamu, ina maana pia unakuwa unamfuata mwanadamu na unamwamini, unamkubali, lakini yale anayokuambia hana hoja tegemevu ya juu ya yale ambayo amezungumza kuwa ni haki kwa mujibu wa Qur'an au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomfuata pia mwanadamu mwenzako kwa njia kama hiyo, itakuwa umemfuata sheitan, kwa sababu sheitan ana maana ya asi. Kwa hiyo ikiwa ni asi, pia mwanadamu ni asi, au sheitani ni yule ambaye anafanya vitendo vya makruh ambavyo havipendezi katika dini au katika maisha yetu. Ndio yuqalu fi lugha tashaytana fulanun, ay idha fa'ala fi'lan makruha. Unaposema tashaytana fulan, amefanya vitendo vya sheitani, bimaana amefanya vitendo vya makruh, havipendezi. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anazungumza kuhusu kiyama, anazungumza kuhusu ba'ath, anazungumza kuhusu kaburini, masala barzakh, na bila kuwa na hoja ya kutegemea, au anazungumza mambo ya dini, hili lafaa, hili halifai, bila kuwa na hoja ya dini ya kuitegemea katika Qur'ani au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujue ni miongoni mwa hawa ambao wanazungumza mambo ya dini, wanajadili mambo ya dini, wanajadili mambo ya Allah bighairi ilm. Na ikiwa ni bighairi ilm, ni moja katika khutuwati shaitan, alkhawdhu fi ayati llahi bighairi ilm, kuzungumzia aya za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuwa na ujuzi aina wowote. Wayattabi'una aqwala ru'usi dhalala, wanafuata maneno ya viongozi wa upotevu, wale viongozi wa upotevu wa Yahudi wa Nasara na wengineo. Waduati ila albid'i bil ahwa, kama tulivyozungumza katika muhadhara uliopita, kufuata mwenendo wa watu ambao wana tabia ya kuongeza katika dini na kuzidisha mambo katika dini kwa akili zao, sio kwa akili walizofahamu ndani ya Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qurtubi anasema kusudio la hili aya ni An-Nadhr bin al-Harith. Huyu bwana alisema maneno haya: inna Allah azza wa jalla ghairu qadirin ala ihya'i man qad baliya wa 'ada turaba. Huyu An-Nadhr bin al-Harith alisema Allah hawezi kuhuisha kile ambacho kishaharibika, kishaoza, Kishabadilika, kisharudi kule kule katika asili ya mchanga. Katika maneno yake anasema wayattabi'u fi qawlihi dhalika kulla shaytanin marid kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi as-sa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala ashapitisha hilo kwa yule ambaye atamtawalisha shaytan katika kuzungumzia mambo haya ya dini, haya yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue anampoteza moja kwa moja shaitan na hampeleke katika njia ya haki, bali anampeleka ila adhabi sa'ir, adhabu ambayo ilikuwa kali. Kwa utapata kusudio ilikuwa ni huyu bwana kwamba anazungumza kuhusu masala ya uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika tafsir, katika mimma yustafadu ni kuwa haikamiliki tafsiri kwa ule mtu aliyezungumziwa mmoja peke yake. Al-ibratu bi'umumi al-lafdh la bi khususi as-sabab. Mazingatio siku zote tunaangalia umum wa jambo kama lile. Ina maana lao mwingine pia akizungumzia kama huyu An-Nadhr bin Harith mambo ya ghaib na hana ujuzi, yeye atakuwa hako katika maovu kama aliyofanya An-Nadhr bin Harith? La, ni kwa na yeye atakuwa, kwa sababu anazungumza yale ambayo hana ujuzi nayo, hana huja ya kutegemea juu ya yale ambao anazungumza kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwatal iman, tukitoa istimbati na istifada zaidi ni kuwa hata sisi katika mambo yetu ya kidini, kuswali, kufunga, kutoa zaka, amalu zingine ambazo tunafanya, tukiwa hatuna huja ya kutegemea, lazima tuiache pale pale, kwa sababu tutakuwa tumeingia kutenda au kuzungumza yale ambayo hayana dalili mbele ya Qur'ani wala hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hatua ya tano ambayo sheitan anaifanyia kazi. Tunajadili, tunazungumza, na katika kujadiliana kunapatikana maovu mbalimbali kama tutakavyozungumza katika hatua nyingine. Ima watu watateta, ima watu watagombana, kama tunavyoona mijadala kama inavyoendelea. Ni kuwa mijadala kama ile au mazungumzo kama yale hayasimami katika mistari ya haki, kwa kila mmoja anazungumza kwa huja ya kutegemea, huja ya kisheria ambayo itakubalika. Na imekuwa ni kufuata hawa za nafsi zetu. Akili zikitutuma fulani alisema, basi na sisi tutafuata moja kwa moja, kwa sababu dhana yetu moja kwa moja tunaipeleka kwa ule shekhe kuwa ni mkweli, kuwa ni mwaminifu na ana ilmu kutuzidi. Kwa hivyo lisemalo kutoka kwa shekhe moja kwa moja. Na sisi tumeambiwa tusome, tutazame haki na tubaini, kama tulivyosema katika darasa iliyopita, kuna dharura ya kujua ile dini yetu tutaichukua kwa watu aina gani. Katika ile silsila ya kuchukua ilmu au sanadi ya kuchukua ilmu katika dini, lazima tujiulize suala kama hili: mimman ta'khudhuna dinakum, hii dini tunaichukua kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hadithi zake, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoifahamu Qur'ani na walivyoifahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tutachukua kwa mashekh ikiwa mategemeo yao ni haya haya ya Qur'ani na ahadith na akwali za sahaba wakati zimetegemea Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile ikiwa tutakuwa tunategemea maneno ya wanavyoni, al-Imam Shafi rahimahullah, wanavyoni wa sunna, al-Imam Ahmad, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, msimamo ni ule ule ambao wametuhusia. Yakiwa maneno yao hayatakwenda sambamba na Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umepata ubainifu wa Qur'ani, umepata ubainifu wa ahadithi za Mtume, acha maneno ya mwanachuoni, fuata maneno kama yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-khawdu fi ayati llahi, kuingia kuzungumzia aya za Allah zahitaji dalili, zahitaji dalili, ukianza na Qur'an na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutwa yetu ya sita ni kuwa shaitan moja katika njia zake ni tazyinul a'mali al-fasida wal muharrama ala annaha jamila wa muhabbaba ila nafsi. Moja katika khutuwati zake, shetani ana tabia ya kukupambia zile a'mal mbovu ukaziona ni mzuri. Zile a'mal mbovu anazipamba, anakuvutia na unaona ni vizuri na unaingia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bishahawat, kwamba hii pepo imezungukwa na machukivu. Ina maana katika mahali pa kheri shetani amepeleka mtihani hapo, anakuwekea yale ambayo utaona ni mazito, utaki kufanya yale ya kheri, lakini yale ya shari amekupambia, amekuvutia. Na Mtume akabainisha huffatin nar bishahawat, moto umezungukwa na mambo ya matamanio, kila ukiyaona unataka kuingia, kila ukiona unataka kuingia. Umekaa pengine nyumbani umetulia, swaiba wako akwambia, tumekaa weekend hii hatujakwenda kokote, unaje twende baharini, tutafanya mazoezi kule, tumeambiwa ni sunna hii mazoezi, kutembea, kuoga. Unamvutia mwenzako kweli. Lakini yale yote kumbe imeanzishwa na Ibilisi kwamba wewe toa dawa, lakini njoo huku ninapotaka mimi. Wapi? Fuo za bahari. Je, unapoingia katika fuo za bahari za kufanya mazoezi yale na kujifundisha kuoga, utapata yale yale moja tu ya kuoga na kujifundisha kuoga? Utawapata wale wenye kutembea uchi, utaona maasi mbalimbali ambayo inapatikana pale, khalwa za vijana, khalwa za watu, pengine mtu uko na mwanamke si wake. Kwa hivyo umeenda kule katika mahali unasema innamal a'malu binniyat, amali inazingatiwa nia, sio? Lakini ulipoenda pale mahali kuna shari, kwa hivyo amali isiharibike kweli, rudi, kwa sababu umeona munkaran, sio? Waman ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Uwezi kwa mkono useme, uwezi kwa kusema, kwa kuchukia, hana kuondoka pia uwezi kusema, uwezi kusema. Kuwaondosha katika fuo za bahari, pengine utakwenda kushikwa wewe, wenye hoteli mwenyewe umeandaa fuo na vitanda vya watu kulala uchi, utashikwa wewe na askari pengine. Lakini je, hii miguu yako pia ya kuondoka umeshindwa? Aondoka, lakini unapobaki ujue umevutwa. Kwa shetani ni moja katika hatua zake. Ile shari hukupambia ukaiona mzuri na inakuvutia. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Anfal, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shetani hapa ametajwa anakwenda kuwapambia wale makafir a'mal mbovu waione ni mzuri. Waqala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibai idh zayyana lahum ash-shaytan. Na hapa ilikuwa ni hadithi ya Ghazwat Badr. Ghazwat Badr, wale Makuraish walikuwa na uzito wa kutoka kwenda kupambana na Waislamu, kwa sababu kulikuwa kuna vita baina yao na Banu Kinana, kwamba lao watatoka nyuma huku wanaweza kuvamiwa, mali yao yakaharibiwa, wakawa na hofu, dhiki, hawataki kutoka. Lakini shetani akasema wacha nipatilize kwa haraka, hawa lazima watoke waende kule, kwa sababu yeye anayotaka ni kuwa hawa Makuraish washirikina waende wakabiliane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wawamalize kabisa, hii dini imalizike. Akaenda akawapambia, wakashajiisha, wakawa na himma ya kutoka, na huko akawaambia la ghaliba lakum al-yawm, kwamba leo hamutoshindwa, tokeni. Wa inni jarul lakum, mimi niko jirani, nitakuwa jirani na nyinyi, niko tayari kuhami hii hofu ambayo mnaohofia min Bani Kinana, niko tayari kuwapatia support juu ya hili ambalo mtakabiliana na Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza falamma taraatil fi'atani, makundi mawili yalipoonana na kukutana, Waislamu wakiwa pamoja na malaika na Quraish wakiwa pamoja na shaitan.
Na maaskari wake, na akayaona sheitani yale ambayo ameyaona, kama wanavyoni wa tafsiri wanavyotueleza al-Imam at-Tabari an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema jaa Iblisu yawma Badr, siku ya vita vya Badr, Iblis alikuja akiwa na maaskari wa kishetani, na huku wakiwa na bendera yao, wakiwa wanaenda katika vita, na kila mtu na bendera yake. Quraysh na bendera yao, na Waislamu wakiwa na bendera zao, na wao wamechukua bendera yao ya kishetani kwamba na sisi tumo katika vita kama hivi. Walikuja maskari wale fi surati rijali min bani Mudlij, maskari wa kishetani wote walikuja na sura ya watu wa kabila hili la Bani Mudlij. Wakiwaona wanatambua hawa ni kabila fulani, kabila fulani, kwa sura za wanadamu. Na yeye Ibilisi kama anavyotueleza At-Tabari ni kwa alikuja kwa sura ya Suraqata bin Malik, yule ambaye alimfukuza mtume katika Gharutho, akajifanisha na yule, akaona sasa huu ni usaidizi, na yeye ashamwambia inni jarul lakum, nitawapa support. Na ndio huyo amekuja akahimiza, wakatoka, na amekuja na jeshi lake. Anasema hii ndiyo fursa ya kuweza kuwapatiliza hawa idadi ndogo kabla Uislamu haujapata nguvu Madina, tumalize moja kwa moja. Anasema shetani akawa anawaambia wale washirikina, la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Falamma istaffa an-nasu, watu walipopiga swafu, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya hii ya Ibn Abbas aliyotueleza Tabari, alichukua mchanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farama biha fi wujuhi almushrikin, akautupa ule mchanga katika nyuso za washirikina, wakawa ni wenye kukimbia. Wa akbala Jibrilu alayhi salam, na Jibrili naye akamuelekea shaytan ambaye ni Ibilisi. Falamma raahu, Ibilisi alipomuona, na alikuwa mkono wake amemshika mmoja katika washirikina, ina maana anawasukuma twende twende, na yeye yuko kwa sura za Suraka bin Malik, amemshika mmoja katika washirikina kumuhimiza tusonge mbele. Alipomuona Jibril, intazaa Iblisu yadahu, alitoa mkono wake kwa haraka, fawalla mudbira, akawa ni mwenye kukimbia. Faqala ar-rajulu, mtu akasema, ya Suraka, mbona wakimbia? Wewe unasema niko jirani, vita vyetu tuache sasa baina yetu sisi. Lianna Suraka min Bani Kinana, amekuja kutoa support pale. Umesema uko na sisi, utatupa support, ule ugomvi wetu umeweka kando, sasa mbona unatukimbia? Na yeye anaona ni Suraka kwa sura. Akamjibu akimwambia, inni ara ma la taraun, yale ninayoyaona mimi kiuhakika nyinyi hamuyaoni. Inni akhafu Allah, mimi namogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu shadidul iqab. Kwa hiyo aliona nini? Malaika aliwaona kabisa. Mimi na wewe hatuwezi kuwaona, na walijaliwa kuwaona maswahaba pia hawakumuona malaika Jibrili pia kwa sura zake, walimuona vile vile kwa sura za mwanadamu. Na hakuja malaika Jibril na malaika wengine kwa sura za wanadamu kupeana support, la, walikuja vile vile kisura zao malaika. Al-Imam Al-Qurtubi anasema katika tafsiri nyingine ya Ibn Abbas, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idadi ndogo ya waumini katika Badr, kama tunavyojua 310 na 13, 14, 15, idadi iko hapo, haifiki 320 idadi ya Uislamu. Na idadi ya makafiri washirikina ilikuwa ni 950. Agawanya hesabu, ni kama kafiri wangapi kwa Muislamu wangapi? 310 kadhaa, hazifiki 20 na 950. Ile 50 iweka katika hizo na 10 kadhaa, 900 kwa 300, Muislamu mmoja atazungukwa na wangapi? Watatu. Idadi ndogo, lakini kwa kuwa walitoka lillahi subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akateremsha askari wake.
Anasema al-Imam Ibn Kathir, al-Imam al-Qurtubi katika riwaya hii ya Ibn Abbas, amadda Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alileta support yake kumpatia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wal mu'minina bi alfin min al malaika. Kwa malaika wangapi? Alf. Jibril amechukua kikosi cha 500 upande wake, na Mikail 500 kwa upande wake. Upande wa kulia Jibril, upande wa kushoto Mikail, tayari wakipeana support katika jeshi la Waislamu. Na ilibainika mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisumilia akisema, baina mimi na kafiri katika kumwangusha, hana silaha, mkono wangu kuchelewa na mpata tayari ameangushwa. Na maana malaika wako katika ardhi kama hiyo, wakapewa support ya hali ya juu kwa kuwa walitoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utapata ikhwatal iman katika tafsiri hii kuwa sheitan aliwapambia kwa kuwa wao hawana nia ya kutoka, wakihofia tofauti zao na Banu Kinana, akaenda kashawishi na kusema mimi tapiana support, inni jarul lakum, na wakatoka wakaenda. Kwa hivyo aliwapambia ile amal, kisha akawaambia inni akhafu Allah. Washaingia katika mitego, wakawa ni wenye kuangamia, na adhabu zikapatikana kwa wale waliojaliwa kuanguka na wale ambao walisalimika baadaye, wengine wakaislimu na wengine wakafa katika ule ukafiri. Na katika riwaya nyingine vile vile Abu Jahl alipoona makundi yashaelekeana uso kwa uso, akawa anaomba Mungu ampe support washinde vita kama vile, kwa sababu ndio fursa wanaoitaka, asitawale Muhammad kwa chuki za ukabila, kwa watarajia utume ule ungekuwa huko katika upande wao, kwa sababu wao walikuwa wakishindana Makuraishi wote, lakini wakishindana baina Abdu Manaf na kabila hili la kina Abu Jahl. Alipokuwa anaomba maombi hayo, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume naye anaomba, ya Rabbi, hiki kikosi changu ni kidogo, idadi ya 300 ni idadi ndogo, kikosi hiki kikiangamia, ya Rabbi, hakuabudiwi tena katika ardhi kama hii. Jibril akamwambia, chukua mchanga na upulize kule. Hii ni riwaya nyingine wanavyoni wa tafsiri wakaitaja. Mtume akachukua mchanga akaupuliza kwa dua ambayo aliiomba, wakawa ni wenye kubabaika. Kila mmoja ulimfikia ile vumbi ya mchanga masikioni, machoni, wakawa hawajifahamu, hawana vipimo vizuri za kuweza kukabili vita kama vile. Kwa mahalu shahidi hapa ikhwatal iman ni kuwa sheitan anakupambia zile a'mal alfasida mpaka wewe unaviona ni vizuri. Anakuambia undhur ila maalimi siyaha, hebu toka tazama ulimwengu wa kitalii. Wewe utaka kusafiri, utaka kwenda umra, utaka kwenda haji, utaka kutembelea wazazi wako, ziara mzuri, safiri, nenda nchi fulani, utaona hanasa za kiulimwengu, utatembea. Na kule unapoingia tayari kuna wale fujur, waovu, duati ila nar, wanakulingania, wanakupeleka katika nyumba za hoteli za chafu, wanakupeleka katika nyumba za muziki, wanakupeleka katika fuo chafu. Anakuvuta, anakulingania, anakupambia mpaka unaona naam, wacha hii safari ya umra, safari hii niache, safari ya haji, let me nikatembee Dubai kule, nasikia kuna mji fulani mashallah, kuna hivi na vile. Unatoka sasa, na kule milango iko wazi, si kama miji mingine, miji mitukufu, milango iko wazi ya maasi, huru, utalii umejaa kila mahali. Kwa hiyo shetani ni kaida yake, anakupambia. Kuna harusi pengine umealikwa, na harusi zetu tunajua hakuna kheri ndani yake, ni shari. Na mwenzako pengine anakuambia bwana twenda, tusiendi bwana, tutakesha kule, tutamuasi Allah, hakuna haja. Bwana si lazima tuingie kule, sisi tutakuwa kando kando. Na kule ndani kuna michezo mbalimbali, kuna wengine watakuwa wana angalia mpira, wakisikia kuna mechi mpira huko unaendelea, kuna wengine watakuwa wanacheza dumna, wengine huko huku. Utatajiwa vitu aina mbalimbali, utasema vyote sivipendi, lakini hiki kimoja naweza kwenda kukitazama.
Unapoenda kushiriki, umeenda kushiriki katika boma ile ile ya harusi. Lao kitokea maovu na ni gharka, na wewe pia uko pale pale. Lakini mbona ulikataa kwa mara kwanza ulipotajiwa list ya vitu kuna hivi na vile na vile, ukapendezwa na kimoja? Ni tazinu ash-shaytan. Shaytan amekupambia kile kitu, badali wewe ushasema tayari kwamba kina munkar, kina uchafu, lakini ulipokuwa umefanywa tashwish ukaona kuna mazuri fulani na ukaenda ukawa ni mwenye kutekeleza jambo kama lile au harusi kama ile ukaihudhuria na ukaona machafu ambayo ulikuwa hukutarajia. Kwa hivyo tazyinul a'mal alfasida, a'mali chafu zinapopambwa ukaziona ni mzuri, ujue ni moja katika khutuwat za sheitan, na hilo ndilo analolitaka uweze kuingia katika mitego yake. Khutwa yetu ya saba, ikhwatal iman, ni zar'ul adawati wal baghdha baina an-nas, kwamba sheitan ana tabia ya kukuza chuki baina yetu sisi, wadui. Anameza mbegu kama hiyo ya wadui, tuweze kukasirikiana na kuteta. Hii ni kazi yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka sisi wanadamu kuikimbia shari hii, kwamba yeye ana tabia ya kuingiza ufisadi na wadui baina yetu sisi. Akatutaka Allah subhanahu wa ta'ala tunapozungumza tuzungumze maneno mazuri, maneno ya kupendeza, kwa sababu shetani yuko katikati, yuko tayari kuleta ufisadi ili tuweze kuchukiana, tuweze kukasirikiana, na baadaye ni watu wenye kugurana, ikawa ni chuki za kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Isra aya 53, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul liibadi almu'minin, waambie waja wangu waumini, yaqulu fi takhatubihim, katika kuongea kwao na kujadiliana kwao wazungumze maneno mazuri. Yaqulu allati hiya ahsan, wazungumze maneno mazuri. Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, shaytani anawatilia ufisadi baina yao. Wamekaa vizuri, wanazungumza vizuri, baraza kila siku wanazungumza bila kukosana, lakini kunapoteleza maneno kuwa sasa si mazuri, ugomvi unatokea pale pale, watu wanajibizana, wanakasirikiana, na pengine kupekeana mikono, kupigana. Haya yote ameyaunda ikiwa ni moja katika njia zake katika khutuwat zar'ul adawa. Anakuja pale anaanza kumeza tembe ya wadui baina nyinyi marafiki mliokuwa pale, au baina nyinyi ya ndugu, baina wewe na mke wako, baina wewe na watoto wako. Mnakaa kama kawaida, lakini mara mnapata vita, ugomvi, mwajibizana na ufisadi mbalimbali, kwa sababu moja katika khutuwati zake ameleta kuleta chuki kama hiyo. Fa in lam yaf'alu dhalika, ikiwa hamtaweza kuzungumza maneno mazuri, basi mujue sheitan ni adui kwenu nyinyi, tena anadhihirisha uadui wake. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, shaitani ni adui, anadhihirisha uadui. Kwa hivyo tunapozungumza maneno mazuri yatasaidia, lakini tunapoteleza tukaanza kufanyana shere, kutezeana, pengine tunaiweza hiyo shere, lakini baada ya muda mara shere imebadilika, anakuwa ni mtu mwenye kukasirika. Pengine unasema pengine ana mambo yamemzidi nyumbani, mambo yamemsonga, si kawaida yake tutezeana shere hapa kila siku, lakini leo mambo yamebadilika. Ujue ni kazi zake hizi shetani. Ameleta chuki pale, mkagombana ili kupatikane tafaruq, hususan kwa wale ambao wameshikana na wanaendelea baraza zao vizuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutilia nguvu aya kama hii, anatuambia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa wewe ni mwenye kupenda kuzungumza katika mabaraza au sehemu nyingine zote, basi ikiwa huna nafasi ya kuzungumza yale mazuri au huna mazuri ya kuyazungumzia, Basi afadhali unyamaze. Kule kunyamaza ni salama. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, aseme mazuri yenye kumridhisha Allah, maneno ambayo ni mazuri yenye kufurahisha, wala sikufurahisha maneno ya kiurongo, maneno yenye kufurahisha ya kiukweli. Yaweza kufurahisha lakini kawa ni baraza, hadithi za alfu leila wa leila, maneno ya usiku, hayo ni ya urongo. Sema yale ya ukweli yenye kuvutia, mazuri, ima kujuliana hali, ima ni kuhimizana pengine mambo mazuri, kuhimizana mambo ya da'wa kama walivyowaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha abaitum ila almajlis fa'tu at-tariqa haqqahu. Walipoambiwa iyyakum aljulusu fi turqat, watu wamezoea kukaa barazani, Mtume akiwatahadharisha kukaa huko huenda kukatokea mambo ambayo si mazuri. Lakini ikiwa hamna budi kama mnavyosema mnakaa, basi fa'tu at-tariqa haqqahu. Akipita mtu akiwasalimia, jibuni salamu, katika mazuri ya baraza. Muamrishane mazuri katika baraza, mkatazane mabaya katika baraza. Ndio hayo, waseme yale ambayo ni mazuri katika baraza. Bila hivyo shetani atakuja atatawala. Kwa hivyo ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako unapozungumza. Ikiwa ni zuri ulitoe, na ikiwa ni shari ulitoe. Walikuwa salafu na salih hawapendi kuzungumza. Na wakati mmoja alimtuma mtumishi wake akamwambia, nenda kanitafutie kiungo kizuri cha mnyama mbuzi, hata kuwachinjia wageni wake ama hata kuwatengezea chakula, katafute kiungo ambao ni kizuri sana. Na katika riwaya ni baina al-Hasan au al-Hussein, akimtuma mmoja katika watumishi wake. Yule aliporudi akamletea ulimi wa mbuzi, akamwambia hiki ndio kiungo kizuri nimtengezee mgeni wangu. Akamwambia hiki ni kizuri. Akamwambia arudi sasa kanitafute kile kibaya kabisa. Aliporudi akamletea tena ulimi, akamwambia ulimi mara pili, kivipi? Akamwambia huyu ndio mambo yote, huyu ndio unatengeza na huyu ndio unaharibu. Ulimi ndio unazungumza mazuri na watu wakafaidika, au kazungumza na shari ikawa ndio ugomvi na watu wakawa ni wenye kuteta. Na hii ni kazi ya shetani, zar'ul adawa wal baghdha baina an-nas. Yeye anakuza hii wadui na chuki baina ya watu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema ametuhimiza tuseme maneno mazuri, yasiwe ni maneno mabaya. Na ikiwa huna basi ya kusema, wewe kuwa ni katika wale ambao wenye kunyamaza. Huko kunyamaza pia ni sadaka, utapata thawabu kwa sababu ulimi wako unahifadhi, usije ukateleza ukasema neno la kumkasirisha mwenzako. Na sisi tumezoea kuketi mabarazani, tunazungumza, mara tunaona hali inabadilika, kila mmoja anayejua hiyo hali, lakini pengine hatuwezi kujua kilichosababisha ni nini. Ni hatua ya sheitan, kwa sababu anayo hiyo ya kuwa nyinyi msizungumze mazuri, muasi amri ya Allah, na Allah ashatwambia museme yale ambayo ni mazuri. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum ay yufsidu bainahum. Tukija katika khutwa yetu ya 8, tunajaribu kuzipunguza ikhwatal iman, kuzizungumza kwa mapana kwa sababu tuweze kufaidika na khutwati hizi za mwisho ambazo ni muhimu. Ni kuwa sheitan ana hatua moja ambayo anaitumia, alhathu ala at-ta'arri wat-tafassukh wa tarku al-ihtisham wa kashfu al-aurat. Moja katika khutwati zake, yeye anahimiza watu wasivae nguo, ina maana wawe uchi, watu wasiwe na heshima, na wanapovaa basi wawe wamevaa lakini ni ile aurat, kama inavyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasiyatun ariyat. Hii ni kazi ya shetani, na hii ndio alioanzia na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Alianzia na hii, awapate katika hali ya uchi, awavue ile vazi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewavalisha, ambao limewastiri uchi wao, walipofanya kitendo kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala Amewakataza tayari, wakajikuta tayari hawana vazi la stara katika mili yao, wakawa ni wenye kukimbia hapa na pale, hapa na pale. Allah akimuita ya Adam, na mimi pia unanikimbia, wakimbilia wapi? Akamwambia nakuonea haya ya Rabbi kwa kitendo ambacho nimechofanya. Kwa hivyo hii ni kazi yake shetani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul A'raf, fawaswasa lahuma ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Na maana da'wa yake hii ameifanyia kazi. Alhath, anahimiza wawe uchi, wasiwe na vazi. Na katika tafsiri ikhwat al-iman ni kuwa sheitan aliwaingizia wasiwasi baba yetu Adam na mama yetu Hawa, akawatilia wasiwasi ili wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bil akli min tilka ash-shajara, wakule ule mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amewakataza. Na kama tulivyosema katika darasa ya Jumamosi, kwa nini tulianza na chakula cha haramu? Kwa sababu kupitia kwa chakula ndio unapata nguvu ya kupata kufanya ibada. Kwa chakula kikiwa cha haramu, maasi yatapatikana. Kwa hivyo na yeye akamtaka Adam alayhi salam na mama yetu Hawa wakule chakula, wakule mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Na wanavyoni wa tafsiri ikhwatal iman, hakuna mwanachuoni hata mmoja alisimama kubainisha mti huu ni mti aina gani kupitia kwa dalili za Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaujua. Na hizi riwaya nyingine ni qila qila, ni mti fulani, ni mti fulani, lakini hakuna hoja za kutegemewa kulikuwa ni mti aina gani. Sisi letu sisi ni kuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza wasikule aina ya mti fulani, na akawashawishi kwamba mukila kutapatikana hiki na kile na kile, mtabaki milele katika hii pepo, hamutotoka. Akawa alhath, anahimiza kuleni. Kwa nini mkatazwe? Mbona miti mingine yote imeruhusiwa kula, ila hapa tu msikule? Alhath, hii ndio maana kuhimiza. Yaonyesha kuna faida kubwa, nyinyi mtakaa milele hapa, hamutotolewa. Akawashawishi mpaka baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakawa ni wenye kula. Na katika kuwa nasihi ama kuwahimiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqasamahuma inni lakuma minan nasihin, kwamba sheitan akawapia kwamba naapa kwa Allah, mimi nawapa nasaha, mimi ndo nimeishi kuna kujua, kwa hivyo kuleni kuleni. Fadallahuma bighurur falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawat. Ile ghurur ilipokuwa sasa imewangia, ni kweli mbona miti yote tumeambiwa tukule, mti huu tusikule, moyo ukawa tayari unasikiza yale maneno, unasikiza. Wakajikuta wazee wetu ni wenye kula ule mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa lengo ataka nini hapa shetani? Ili wadhihirike mapambo yao, wajikute katika hali ya uchi, hawana stara katika mwili wao. Na lugha ya vazi hapa limekuja kwa maana nyingi. Moja katika stara yao ambao lilikuwa linastiri uchi wao ni kwa ni stara ya nuru. Walikuwa hawawezi kuona uchi wao kupitia kwa nuru iliyoko katika sehemu kama ile. Hii ni namna ya stara ya vazi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia. Walipofanya tendo kama lile, wakajikuta naam, tutaweza kuona tuko uchi. Wakawa sasa ni wenye kukimbia kutafuta namna ya kujistiri na kutafuta yale majani yale peponi kujistiri mbele na nyuma. Kwa hiyo utapata walibakia katika hali gani? Ya uchi, na wanabainika uchi wao, na wao wanajifahamu kwamba sasa sivyo tulivyokuwa kwa mara ya kwanza kabla hatujakula huu mti. Kwa shetani ni alhathu ala ta'arri watafassukh wa tarku alihtisham, kwamba amehimiza wazee wetu wakaanza hivyo.
Wakavua mavazi, wakawa ni wenye kula mti, au baada ya kula mti na tija yao wakajikuta katika hali hiyo, hawana mavazi ya kuweza kujisiri. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma. Allah akawaita kama tulivyosema katika riwaya, anakimbia baba yetu Adam huku na huku, ambaye Adam unakimbia wapi? Unanikimbia mimi? Akamwambia sikukimbia ya Rabbi, naona haya baada kutenda tendo hili ambalo nimekataza. Mwenyezi Mungu akawaambia, si nimewakataza mimi msikule huu mti? Kisha nikawaambia hapo hapo, wa aqul lakuma, na nikawaambia nyinyi wawili, inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Wakati pale tayari mzee wetu au baba yetu ashaona, ameambiwa sujudia, akakataa kibri. Wameingia katika pepo. Aya, kuleni kila kitu, mtii msikule, na shetani asije akawaharibu. Huyu ni adui kwenu nyinyi, hana usalama na mwanadamu. Lakini tazama kauli hii walisikia, kisha ajabu, na yeye akaja kawaambia, mimi na hapa na wapa nasaha, kwa kule kuhimiza kwake, alhath. Hakufaulu kwa siku moja au kwa mara moja, anakuja na kunosea kila siku kila siku, pole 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 pole, mpaka jikuta ngoja na mimi nifanye. Ndio haya ambayo alifanya kwa baba yetu Adam. Mimi na wewe ikhwatal iman, alhathu ala taarri, anatuhimiza tukae uchi, tusivae mavazi ya stara, mavazi ya stara ya hakika, stara ya takwa, na mavazi pia haya ambayo tunayafahamu hatuvai. Tazama hali ambayo tunaishi katika zama zetu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutajia hali hii katika zama zetu za mwisho hii. Mtaona wanawake wako hivi na hivi na hivi. Kimtazama mwanamume katika vazi lake, vazi la heshima, na pengine ikiwa amevaa basi pia anaenda katika sehemu za sherehe kubwa kubwa, atavaa suti, afunge vizuri suruali yake ndefu, shati, koti, basi ametoka naenda mahali pakubwa pa heshima au sherehe kubwa kubwa. Haya, kwa mfano huo mtazame mwanamke naye anatoka vipi? Akijipamba, jitengeza vizuri kwa nywele zake, lakini ile nguo ambayo ataivaa kama ile mwanamume haitakuwa naye atavaa vizuri. Pengine kuna suti ya wanawake, kwa maana kuna kanzu mzima, kisha kuna na juba yao ivalike kwa juu, afunge na tai. Hakuna. Izao ni za kimiujiza. Ima ni kanzu ikatwe bega moja liko nje, ndio anaenda katika sehemu tukufu za sherehe, au pengine ni kanzu kweli lakini kifuani kumekatika, anadhirisha mapambo yake, au pengine ni kanzu yake mgongoni kule imekatika yote, imefika katika kiuno chake, ndio atakuwa sasa amevaa vazi la heshima la adabu kwenda katika sehemu kama ile ya sherehe. Hatovaa pengine dir'a kubwa na mitandio yake, afunge na niqabu yake. Ataonekana mshamba au bado hajaelimika, amefuatana na mtu mkubwa mheshimiwa, anakwenda katika sherehe kubwa, lakini mke amevaa kama anaenda msikitini. Huu si mstaarabu. Mstaarabu ni yule ambaye anataka kudhihirisha kwa palake lionekane, kifua chake kionekane. Kazi ya Ibilisi. Alhathu ala taarri, na akae katika kioo chake ajiangalie, ajitengeze, azidishe za kuzidisha zile kope Mungu aliyompatia, azidishe na zingine za ziada, na mambo ambayo tunayafahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa Abi Huraira, Mtume anasema sinfani min ahli an-nari lam arahuma, kuna watu sampuli mbili ni katika watu wa motoni, sijawaona hawa. Akamtaja mmoja ni yule ambaye wana fimbo ama viboko, wanachapa watu bure, na ametuja siyati hapa ka adhnabil baqar, kama mikia ya ng'ombe, sawa, ina nywele nywele, singa singa, kimetengezwa na anapompiga mtu zinawasha. Nafikiri tunafahamu. Wana kama hivyo, wanapiga watu bure bila hatia, kama tunaona askari wetu jeshi wakiingia hapa hawataki kujua, sio? Watu sampuli kama hiyo wenye hiyo tabia kuingia mitaani na kuchapa watu bure bila hatia, Ni katika sampuli ya watu wapi? Motoni. Kisha Mtume akataja sinfi ya pili ni huyu mwanamke, wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat, wanawake wamevaa, lakini huko kuvaa kwao ukiangalia ariyat, ima ile vazi alilolivaa ni nguo khafif nyepesi, inaonekana ndani mavazi yake ya ndani kama unavyovaa. Atakuja na dir'a mzuri kubwa, na tunaona katika maharusi zetu sisi sote amekuja na vazi zuri, lakini ile vazi alilolivaa utaliona lina ukubwa, halikumfinya mwili wake, lakini linaonekana ndani, una nguo zake za ndani zinadhihiri. Hii ni sampuli ya kwanza. Au aje na vazi limembana mwili wake, anadhihirisha umbile lake, na kama tulivyosema kwa fashion mbalimbali, ima akate katika guu lake mpaka karibu na suruali yake ya ndani ya siri, hapo ndo itakuwa na salama. Nini? Kwa sababu ni nguo ya kumbana, anapotembea sasa hatotembea vizuri. Kwa hiyo acha akate upande mmoja, ndio ili guu liweze kufanya kazi kutembea nyuma na mbele. Likitoka utoka guu zima, ili paja linaonekana. Kasiyatun ariyat. Sawa? Hiyo ni moja katika hali. Au kwa upande wa mwili wake wa juu, shingo iko wazi, haonekani, hakuvaa ile mtandio ama niqab, shingo iko wazi, kifua kinaonekana, na pengine mgongo pia uko wazi mpaka chini. Ndio Mtume akasema kasiyatun ariyat. Kuvaliwa kumevaliwa, kuko kuna kaguo pale, lakini hakina maana yoyote, uko uchi mzima. Kisha wamefanya yale kwa mbinu zao, ima ni kutweka akili za wanaume, kuwavuta waanze kuwashawishi na kuwatamani na kuwatongoza. Na upande mwingine wanapotembea mailat, so ile vazi alilovaa pengine na fashion yake pia kutembea, hatotembea kama anavyokaida yake, ni tembezi la upambe na urembo, kumvutia yule ambaye akimtazama amtazame, kama wanavyosema wenyewe, idha aqbala yuqbilu bi thamanin, idha aqbala yuqbilu bi arba'in wa yudbiru bi thamani. Akikukabili kukabili kwa vitu vinne, anakudhirisha ile vitu vinne vilikuwa, kimoja ni kifua, mapaja yake na vinginevyo. Akikupa mgongo pia na hizi nyama nyuma unaziona, nyama zilizoko katika mbavu zake, ikikusudia wanawake ambao walikuwa ni wanono, na pengine nyama zake za makalio, masuli zake anadhihirisha, na huku anatingisha huku na huku. Na akasifu vile vile Mtume Muhammad sallam na nywele zao zilivyofungwa ka asnimatil bukht, kama mfano wa ile nyundo ya ngamia. Tena haitulii, imetaja sifa ya nyundo ya ngamia, akitembea ile nyundo ya ngamia haisimami hapo hapo, ni katika ile mailat, walikitembea na ngamia nalo la cheza. Kwa vile vile ametajwa mwanamke katika hali hiyo. Kwa hiyo utapata hii kasiyatu na ariyat, ni kweli tunawaona wanatoka dada zetu. Hii ni moja katika hatua za sheitan, kwa sababu anawataka watoke katika hali hii ya mavazi yao yawe ni mavazi ambayo yanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika hatua yetu ya mwisho, kisha tupate kuzungumzia dawa za kuzikwepa hizi hatua zote na zile ambazo hatukujaliwa kuzizungumza, kwa sababu hatuati ni nyingi. Tosheka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema innahu ya'muru bil fahsha, katika aya ambayo tulianzia nao, fa innahu ya'muru bil fahsha, kwamba shetani anaamrisha machafu. Sasa wewe kakae, machafu ni yapi? Kila unapopata moja katika hisabu hiyo ni hatua, kama tulivyosema yale ambayo tumeanzia na yale ambayo tunazungumzia leo na yale ambayo hatujaliwa kuzungumza, basi hisabu ni katika fahsha, ujue hiyo ni moja katika khutuwati za shetani. Vile vile wal munkar, ujue ni katika khutuwati shetani. Tukimalizia hii yetu hatua ya mwisho ni shaitan yukhawifu an-nasa min ad-dini wal iltizam bi. Shaitan anawatia watu hofu wasiwe na msimamo katika dini yao, au wasiwe na kujilazimisha na dini, wajiweke katikati, nionekane mtu mara niko sawa katika misimamo ya haki, mara hivi, kwa hofu fulani.
Na hii hadithi hii imeanzia kuanzia vita vya Uhud, ndio baadaye tufanye istinbat kwa mambo yote. Katika vita vya Uhud, bila shaka Waislamu baada ya kushinda walijikusanya kina Abu Sufyan kabla hajaslimu na wengineo na marafiki zao ili kwenda kuwatoa Waislamu katika mji wa Madina. Ina maana kulipiza kisasi na kuwatoa, kwa sababu kule anajua dawa inaendelea na sisi hatutaki dawa iendelee, biashara zao zitaharibika baina wao na Sham, kwa hiyo twende tuwafukuze kule. Sasa walipokuwa wanajiunda na jeshi limekuwa kubwa, ikawa kunatoka maneno kwenda Madina kuwatia hofu Waislamu kwamba jamaa wamejipanga vizuri, wamejiandaa vizuri, wanakuja na safari hii wanakuja vingine. Na naam, idadi waliokwenda nao ni idadi kubwa. Waislamu kwa 1000 na Quraish walikuwa ni idadi ya 3000. Ukisoma tarikh au sira utapata 1000 kwa 3000. Na katika Waislamu hawa 1000 baadhi yao wakarudi njiani, kipote cha Abdullah bin Ubay bin Salul, wakarudi njiani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa wale makhabith kuchanganyika na waumini, wakarudi wakabakia wale wenye imani kisawasawa. Sasa kabla hawajatoka kulikuja hadithi ya kuwatia hofu kwamba bwana msitoke, safari wako wengi, watawapiga, watalipiza kisasi. Ndio ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wal muradu bin nas na Abu Sufyan na wengineo walikwenda kutia hofu kule watu kwamba jamaa wanakuja kuwamaliza. Hofu hii iliundwa na sheitani, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza katika sura Al-Imran, innama dhalikumu ash-shaytanu yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Al-Imam At-Tabari anasema shaytani yukhawifu al-mu'minina biawliyaihi, kwamba tabia yake shaytan huenda kuwatia waumini hofu wawaogope mawalii wake shetani, na maana wafuasi wake makafiri. Na hapa ndio waliofanya, walikwenda kwa waumini kuwatilia hofu ili wawaogope kina nani? Abu Sufyan kipindi kile, wasije wakatoka wakakutana na wao watamalizwa. Kwa hivyo ibakie ushindi ni kwao. Lakini walitoka, imani ilizidi kwa kauli kama zile. Wao wamesema ni hofu tunawatia, lakini kumbe ikawa ni mlango wa kuwashajiisha. Na huku akatoka akasema mwenye kututosheleza sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunamtegemea Allah na ndiye neema wa kutegemewa. Wakatoka, yakatokea yaliyotokea. Hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga, qaddara Allahu wa ma shaa fa'al. Lakini hawakuwa na hofu, bali walizidi kuwa na imani. Kwa hivyo sheitani, ikhwatal iman, anayo hii tabia yukhawifu nasa awliyaa. Ikiwa hiyo ni hadithi ya Ghazwat Uhud, chukua hofu katika maisha yetu, ujue ni sheitani ndo anakutia hofu. Wasikia hayya ala sala, hayya ala alfala, swala alfajiri. Pengine wewe masafa yako na msikiti masafa ya mbali, na Kisauni kama unavyojua hali, kuna vipanga sio, baadhi ya mitaa hakuaminiki kwa usalama. Pengine unasema ni kwa ya usalama, sina ujirani wa kufuatana naye. Kwa hivyo kawa hofu zinakutanda, sio? Na pengine inawezekana kutoka na uende katika ile swala bila kuwa na hofu yote, lakini anakulemea shetani, anakutia hofu mpaka sema nitaenda basi, lakini ngoja kwanza wamalize kuswali, angalau kupambauke saa 12 hivi, kisha uingie msikitini baada ya swala kushaswaliwa. Ni moja katika haya, amekutia hofu usiweze kuifanya ile ibada yako kisawasawa, au anakutia hofu ukiogopa wanadamu wenzako wasije wakakuona, huu ni mcha Mungu sana, ngoja niweke bana, siku nyingine pia nionekane pia muhuni, siku nyingine mimi pia nionekane ni mtu wa kati na kati.
Ukaacha adamul iltizam bid-din, ukaacha ule msimamo wako wa haki katika dini. Ujue ni kazi ya shetani, amewatia hofu wale mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kama wale walivyokuwa waambiwa waogope wasije, sikumwogopa kumcha, kwamba siwezi kwenda. Au pengine hali ambayo imetufikia sisi hata wakati wetu mashaikh, kwamba ukiwa unazungumza maneno fulani unashikwa, ni hatari, ni maneno ambayo unaweza kuchukuliwa hatua, ikawa inatupelekea kuongea mambo ya ukweli katika dini tunaogopa, kuogopea pengine fitna kama hizi ambazo ziliwapita ndugu zetu mbalimbali. Hii ni moja katika kazi ya shetani, lakini tumeambiwa tuseme haki, sio? Fasda' bima tu'mar, aliambiwa Mtume Muhammad sallam, weka wazi kila kitu, bainisha kila kitu, ikiwa ni haki ni useme, na hakuna ushujaa na mtu kuzungumza haki hata mbele ya sultani ambaye ni jai. Lakini shetani anatutia hofu, ikawa hatuwezi kutekeleza mambo mengine, ima kwa hofu ya mitaa, hofu pengine usije kaonekana wewe ni mtu ambaye unajidhalimisha na mambo ya kidini, msimamo wako ni wa hali ya juu, kwa watu watakukimbia, wacha utanazali na baadhi ya hukuku kwa ajili ya kuridhisha wanadamu wenzako, ukaacha misimamo ya haki. Ujue hizi zote ni katika ratiba za njia za shetani ili akupate kwa njia aina yoyote. Na kila mmoja ikhwatal imani, shetani humpata kwa njia yake. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia maneno haya, akichukua kijiti akipiga mstari katika ardhi, akasema hii ni njia yangu, nalingania watu ala basira, na hizi ni njia nyingi. Amepiga mistari mingine, anasema kila hii njia shetani analingania kwa upande wake. Sasa utapata hizi njia ni nyingi. Ikiwa wewe amekupata katika njia fulani, mwingine anampata katika njia nyingine. Wewe unajitahidi katika vyakula vya halali, mwenzako ameingia chakula cha haramu. Wewe amekupata katika zar'ul adawa, wewe amekupata katika kutembea kwako unatembea uchi, yule mwingine amempata katika upande wa riaa, mwingine amempata katika israf. Kwa hivyo amitega hizi njia zake kila mahali, kwa sababu aweze kumtega mwanadamu atimize yale malengo aliyoahidi kwa Allah kwamba nitawapoteza. Ila wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua waja wake ambao wanamtakasa kisawasawa. Kwa utapata ikhwatal iman, khutuwati shaitani ni nyingi, na tiba za kuweza kutatua shida kama hizi wanavyoni wamevitaja katika sehemu mbalimbali. Lakini kabla hatujataja, tutataja baadhi ya asalib zake ambazo ameziweka katika hizi njia ambazo tumezizungumza. Yeye ana tabia ya kukuvuta, mbali na kukupambia, ana tabia ya kukuvuta polepole, al-istidraj. Hakwambii jambo kwa haraka, anakuvuta polepole. Pili, ana tabia ya at-talbis, kukuchanganya mambo ikawa hujelewi ni halali si halali, ni haramu au si haramu, anakuchanganyia mambo. Tatu, ana tabia ya taswif, kukucheleweshea wewe kutambua mambo ya kheri, kukucheleweshea toba, na huku anakwambia kwa maovu uliofanya Allah tauba yako apokei. Au unafahamu kwamba toba inakubaliwa, lakini ataswifu, saufa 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 atubu, wacha mwanzo nitembee kidogo, wacha kwanza nifanye maasi, nitatubia. Ile saufa Kiarabu ni future ya mbali na kuna future ya karibu. Unaposema nitatubia na saufa atubu, huenda nitatubia, si leo hayo. Kwa hiyo ni kazi yake ataswif, anakucheleweshea, yubiduka anit tauba, na unachukua muda mrefu, na wakati huo maasi yatakuwa ni makubwa, adhima, jalala yanakuwa, kwa sababu wewe unasema bado muda huko, mimi ni kijana, wanaokufa ni wazee miaka 70 80, hata niuchezee ujana wangu. Hii ni moja katika asalibu zake. Nyingine ni tas'ib amri tauba. Hili jambo la tauba anakufanya zito kwako. Mimi nitubie sasa hivi kwamba sifanyi tena ya Rabbi, kisha kesho niende tena, bado unaona zito, bado ngoja kidogo, lala salama pale, mguu tena hakubali tena kwenda msikitini, Mwili hausimami tena vizuri, basi nitajifunga msikitini vizuri wakati ule. Anakufanyia uzito, kisha mwisho anakukatisha tamaa kabisa, kwamba kwa maovu uliofanya, miaka mingapi umepita wewe humwabudu Allah, miaka mingapi wewe unakunywa pombe, miaka mingapi wewe unazini. Anakukatisha tamaa kwamba tauba haikubaliwi tena kabisa. Kama ule mmoja alisema alipoambiwa umeua watu 99, ya toba haikubaliwi, na yeye pia kauawa, hisabu kafika ngapi? Ikafika 100. Kwa hiyo hizi katika asalibu zake. Sasa ikhwatal iman, kwa asalibu zote zake na khutuwati zote zake, tiba ni tatu peke yake. Tusikilizeni vizuri. Kwa mujibu wa Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapata tiba ni tatu. Tiba ya kwanza ni al-isti'adha billah, kutaka hifadhi na kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukulinda, ni mwenye kukuhifadhi, hili ulitake kila wakati. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza hilo katika suratul A'raf, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, kwamba shaitan anapokuletea hasira zake, ukahisi wasiwasi, kufanya uovu, kufanya uchafu, basi fasta'idh billah, piga a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia, ni mjuzi kwa unayoyatenda. Kwa hivyo umeomba usaidizi hapo kwa Allah, ni neno kubwa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba najilinda, ngao yangu namtegemea Allah na shari hii ambayo inanikabili. Maki ushaona ni wasiwasi, ushaona wavutiwa, unaona mambo ndo haya mbele yako, piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na yeye ashakuahidi kwamba sema hilo, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh. Hii ni amri, jilinde, uitake uhifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili, ikhwatal iman, ni at-tadhkiru billah, umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale maasi yanakukimbia. Kama wale ambao hadithi ya walioingia katika pango, yule mmoja alitoa ile hadithi ya yule binti ya ammi yake, alipokaribia kuwa afanye maasi, yule akamkumbusha nani? Allah, akamwambia ittaqillah, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamkumbuka Allah, kaacha lile kitendo cha maasi. Waona shetani akumpata. Kwa kumkumbuka Allah unakimbia katika ule uchafu ambao unakukabili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia vile vile katika suratul A'raf, hizi aya zimefuatana, aya za tiba, aya ya 200 suratul A'raf na aya ya 201. Allah anasema innal ladhina taqaw, wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapofikiwa na wasiwasi wa shetani, ama shetani amewagusa katika upande huo, amemvuta katika maasi, ataka kumleta katika shari, ataka kumleta katika munkar, basi wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadhakkaru fa idhahum mubsirun fa idhahum muntahuna an ma'siyati llahi ala basira. Utawapata wameacha maasiya kwa akili zao timamu, kwa busara, kwa sababu wamemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumkumbuka tu maasi wakayakimbia kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hii ni tiba, umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika zile alama ambazo ameona Yusuf alayhi salam, laula an raa burhana rabbi, katika ile hadithi ambayo ni maalum, Fitna ambayo ilimkabili Yusuf alayhi salam, wanasema awali milango ilifungwa, aliona baadaye miangaza hivi na hivi, riwaya mbalimbali ambazo hazina ukweli. Ukisoma ulum alquran au usul tafsir, wanataja hizi aya ambazo Yusuf alayhi salam alizikumbuka, sio kuziona kwa macho. Mpaka tukasema aliona miujiza, milango imefungwa saba ikafunguka, akagopa hapa Mwenyezi Mungu, kama tunavyotafsiri wakati mwingine. Sio tafsiri hizo. Kuna aya ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa na mitume mingine pia aya zile zikawa ziko kwao. Nafikiri tuwafahamu hizo, sio? Bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Ilikuwa kwa nani hiyo? Kwa mtume nani? Na kwa sisi tuna bismillahir rahmanir rahim, sio? Azaniatu wazani tulikuwa nao sisi Qur'ani paka leo, na Yusuf alayhi salam katika sheria aliyopewa anayo. Sawa? Na ile aya inayosema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Yusuf alikuwa nayo na sisi tuko nao katika Qur'an. Kwa Yusuf akazikumbuka hizi, tadhakaru kwamba mimi Mwenyezi Mungu ananitazama, yeye ndiye qaimun ala kulli nafs. Aya hii pia Yusuf amepewa na kwetu sisi tuko nayo. Akazikumbuka hizi aya nne, akawa ni mwenye kuacha maasi kama hii. Kwa hivyo ni tiba hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja. Ukinapoona shetani tayari ashakugusa, unaona moyo wako unakutuma utende dhambi, ufanye maasi, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba ya mwisho ambayo hii ndio tiba kubwa kabisa, tiba ya kuendelea, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameinasi katika hadithi mbalimbali kwamba Qur'ani ndio tiba ya kila kitu, wa shifaun lima fi sudur. Hii Qur'ani ni dawa ya kila kitu, shari ya shetani, mashetani, maradhi yenye kusababishwa na shetani, na maradhi ya shetani wewe pia umwasi Allah, Qur'ani inakukinga na shari kama hiyo. Tazama katika surati Zukhruf aya anasema waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, kwamba yule ambaye kwamba yu'ridhu alquran, yu'ridhu an dhikri rrahman wa huwa alquran, yule ambaye anakipa mgongo kitabu cha Allah ama utajo wa Allah ambao kusudio ni Quran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuqayyidhu lahu shaytanan naj'alu lahu shaytanan fi dunya yughwihi, tutampa rafiki wake shetani ampoteze. Madamu yeye amekipa mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakishughuliki, hasomi illa Ramadhan ila Ramadhan, hana hizbi pengine nyumbani yeye mwenyewe kwa kila siku la nitasoma peji moja peji mbili baada ya swala, au sitoki nyumbani mpaka nisome peji moja, ni kazini sijaanza kazi lazima nisome peji moja. Hana ile ratiba ya kujiwekea yeye Qur'ani Ramadhani ila Ramadhani au katika swala. Sasa ujue unamtawalisha sheitani. Mtume anasema nyumba ambayo inasoma Qur'an hususan suratul Baqara haingii nani? Hiyo ni Qur'an. Mtume amehimiza. Mtume ametukataza tusome Qur'ani kaburini peke yake, kwamba Qur'ani ni majumbani, misikitini na makazini. Kule kaburini hakuna Qur'ani, kule ni dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu na dua zingine. Kwa yule ambaye kwamba ya'ashu an dhikri rahman, na tafsiri ya ya'ashu imekuwa ni maana al-i'rad, anakipa mgongo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakisomi, basi Mwenyezi Mungu anakupatia partner wako. Huyo partner ni nani? Ni shaitan. Fahuwa lahu qarin, utakuwa ni partner wako sasa wa kufuatana naye, na Mungu ashakwambia ndo qarini wako. Wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi, kila qarini kwa ule rafiki yake, au kila rafiki kwa rafiki mwenzake humfuata, sio mwenendo wake. Kwa hiyo wewe utakuwa mwenendo wako ni wa kishaitani, kwa sababu mwili wako huna Qur'ani, ni mgonjwa. Ikiwa kila siku tunaambiwa tusome Ayatul Kursi, si ni Qur'an? Na jini amwambia mwanadamu, ukitaka nisikufikie mimi nisikuone, Usiku au mchana au wakati wote, soma hii Ayatul Kursi, soma Suratul Ikhlas, soma Qul huwallahu ahad, soma Qul a'udhu birabbin nas katika zile almuawadhatan. Zote hizi ni kumkimbiza shetani. Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Kwa hii ni tiba ya tatu, ikhwatal iman. Tiba ya kwanza alisti'adha. Ikiwa wamtaka shetani asikutie katika mitego ya kufuata njia zake, waman yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha. Basi ikiwa njia zile huzitaki, anza na hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umeamka unaona ajizi, hutaki kuswali, anza nazo pale pale kitandani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nguvu zitakuja, utainuka, utaenda kwa toa. Umefika sehemu nyingine unaona ndiyo tayari nishafikiwa na shari, amekuja maliha mrembo, amekuja amekutatiza, anakushawishi. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomkumbuka Yusuf alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkaru fa idhahum mubsirun muntahuna an ma'siyati llahi ala basira. Dawa ya tatu, soma Qur'an. Hii ndio itakuwa ni kinga yako, kinga yako. Kabla hujatoka nyumbani, soma peji moja, peji mbili. Hiyo ni uradi. Hukujaliwa umekimbilia kazi mbio mbio kazini, huna mswafu, simu pia ziko, kuna Qur'an. Soma peji yako moja, uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utasoma lillahi subhanahu wa ta'ala, mchana ule shetani hata kutatiza, kwa sababu tayari wewe unatembea na tiba. Wale ambao wanatumia alatu za hasub wanasema unaingiza katika mashini yako vitu au faili mbalimbali mpaka useme weke antivirus, sio? Antivirus yafanyaje hiyo? Yasafisha kila kichafu kinachoingia. Kwa hivyo na wewe ka antivirus yako wewe mwanadamu ya kusafisha maovu ya shetani. Ya kwanza antivirus yako ni a'udhu al-isti'adha. Ya pili kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu usome Qur'an. Hizi ndizo tiba ikhwatal iman, na kama tulivyosema khutuwati ni nyingi sana. Kila munkar ni hatua, kila uchafu ni hatua, lakini tumejaribu kuzitaja hizi baadhi tisa, ni katika ile mlango wa kuona kwamba ina uchafu mwingi, ina maovu mingi, ili tuweze kutanabaishana, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hizi khutuwati za shaitan, atuonyeshe njia za haki tuweze kufuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.